Kweli nilienda kule ukweni, nilikuwepo ni mjamzito tu, nilikuwa napandisha mapepo. Akatoka mama mkwe wangu akishasikia tu napandisha, mama mkwe wangu anawahi kuja kunishika sikio haraka haraka nisiongee ambapo kinachonitokea. Sasa mimi nilikuwa asubuhi nikiamka nikimwambia mume wangu mimi nahitaji nauli naondoke nyumbani. Mume wangu akinielezea, wewe hapa ndo kwenu, hapa mimi ni kwangu kule Dar es Salaam ni kwenu na wewe kwako ni huku. Nikamwambia hapana, kitu kinachotokea usiku nakijua mimi mwenyewe. Miezi 8 na nusu kabla nataka nijifungue ile 9 ile. Saa 10 nikakaa, mtoto akaanza kulia tumboni. Nikamwambia mume wangu, mimi najisikia tumbo linaniuma na maziwa yanamwagika kama ambapo mtu ananinyonyesha. Sasa mimi kila muda unavyozidi kwenda uchungu unaniuma. Inabidi pale nimwambie mume wangu mimi nenda nyumbani, nikaja hapa nyumbani. Madaktari kwa wakachukua vipimo vyangu, wakaniambia mimba hatuioni. Lakini kadi lako inasema mimba miezi 9.
Mambo vipi mfuatiliaji wa Fety Media, natumai umzima wa afya kabisa. Na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu tunapokuwa tunaziachilia hapa Fety Media. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe, share na ndugu jamaa marafiki ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fety Media. Leo tuko na dada ambaye kuna mambo mengi mengi mazito ambayo amekutana nayo, so nakusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua ni mambo yapi hayo ambayo yamemkuta. Dada, habari yako?
Salama.
Okay, kwa wanaotufuatia sasa hivi ungependa kujua unaitwa nani na pengine unajishughulisha na nini?
Mimi ni malaya, sijishughulishi na kitu chochote. Ni mama nyumbani.
Ni kipi kilichokupelekea wewe kama mama wa nyumbani?
Kutokeana na uwezo wangu wa kiafya, siwezi kujishughulisha na chochote.
Pengine ni tatizo lipi ambalo linakusumbua ambalo linakufanya wewe ushindwe kufanya kazi hapa na pale kuingiza kipato kwa ajili ya nani maisha yasonge mbele?
Ni kweli nilikuwa na afya yangu na nilikuwa na afya yangu ni nzuri tu, ila baada ya kupata ndoa yangu, baada ya kwenda kwa wakwe zangu, ndio nilikwenda kuzoa magonjwa. Ndio mpaka leo afya yangu inazofika.
Okay, tungependa sasa utusimulie ile safari yako ya kuelekea ukweni, maana usia ndio kama ni chanzo cha kufanya wewe sasa hivi upate maradhi ambayo yanakusababisha ushindwe kufanya kazi.
Ni kweli nilienda kule ukweni, nilikuwepo ni mjamzito tuseme, mimba miezi 7. Baada ya kwenda kule nikaanza tu kuumwa tu kidogo kidogo. Nilikuwepo kuna mwanga kama huu, nilikuwepo ikafika hatua mwanga sitaki, nataka sehemu ya giza. Baada ya hapo nilikuwa mapepo, nilikuwa napandisha mapepo. Akatoka mama mkwe wangu akishasikia tu napandisha, mama mkwe wangu anawahi kuja kunishika sikio haraka haraka nisiongee ambapo kinachonitokea. Basi kulikuwa kuna dada yangu ambaye ni marehemu ambaye alikuwa amefariki. Alikuwa ananitokea kwenye sehemu kama mbaya mbaya hivi. Yaani kama kuna kitu kibaya kitakunitokea ama usiku kama nimelala, inaanza kunitokea, mdogo wangu, hii sehemu uliokuja sio nzuri. Na mimi nilikuwa nikiamka kweli asubuhi namueleza ambao ni mume wangu. Bwana,
Kwa maana mlikuwa mnaishi ukweni na mume wako?
hapana, tulikuwa tunaishi huku ku Nyaishozi.
Ilikuwa kwenu kutembea?
Nilienda kutembea yeye. Kwa sababu tangia nimeolewa sikuwahi kupelekwa, ndio nilipelekwa hivyo.
Ilikuwa ni hapa Dar es Salaam au wapi?
Ukweni Lindi. Baada ya kufika usiku mambo yao kama hayajaanza kuanza, nilikuwa sijajua na mazingira gani yani. Kwa hiyo dadangu anawahi kunitokea ananiambia tu yani kinjozi, mdogo wangu sehemu uliokuja haistahili. Sasa mimi nilikuwa asubuhi nikiamka nikimwambia mume wangu mimi nahitaji nauli naondoke nyumbani. Mume wangu akinielezea, wewe hapa ndo kwenu, hapa mimi ni kwangu kule Dar es Salaam ni kwenu na wewe kwako ni huku. Nikamwambia hapana, kitu kinachotokea usiku nakijua mimi mwenyewe. Mpaka nafika hatua hii nakwambia nataka nirudi nyumbani, ambao mambo nayaona usiku wewe uyaoni. Akaniambia mambo gani? Wewe hapa ndio ushafika. Kwa hiyo mpaka mimi mwenyewe niamue kuondoka, ndio tunaondoka wote.
Na pengine mume wako alikuwa amekuoa au alikuwa amejitambulisha hata mali kutoka nyumbani?
Nilikuwa nishaolewa. Basi baada ya kufika kule kumwambia mimi nataka nirudi nyumbani, kwa hiyo alikuwa anapinga, sasa mimi sina nauli mpaka mwenyewe siku niamue kurudi nyumbani ndio tunarudi wote. Sasa mimi kila siku ninavyozidi kwenda nazidi kupata maradhi ajabu ajabu yani.
Unaona nazidi kuumwa, yani ikazidi kuumwa. Mwenyewe alipoona sasa hii imefika too much, inabidi aombe nauli kwa babake, nauli kwa imempungua, yani mimi nirudishwe huko nyumbani. Na kweli wakakodi mabaskeli wakanipeleka mpaka stendi, wakanipakiza kwenye gari na ujauzito wangu. Nikafika huku nikaletwa.
Na kipindi hicho mimba na miezi mingapi?
Nilikuwa mimba miezi 7. Nikaletwa. Baada ya kuletwa huku nikawa tu mzima. Yaani kile kitendo cha kuingia tu kwenye gari, mimi nilikuwa mzima mpaka tunafika pale Ubungo, mimi tunagombea magari ya kwenda Tegeta. Baada ya kufika nyumbani nikaanza kuosha madoo yangu mzima. Mume wangu kakaa hivi kadua ananiangalia, ni wewe kweli ulikuwa unaumwa au ulikuwa una act? Nikamwambia mimi nilikuwa naumwa kweli. Basi baada ya kufika miezi 8 na nusu kabla nataka nijifungue ile 9 ile. Saa 10 nikakaa. Mtoto akaanza kulia tumboni.
Yaani sauti ya mtoto unaisikia analia.
Tumboni. Mara hiyo nikaona kama tumbo limeshuka. Basi nikamwambia mume wangu, mimi nalisikia tumbo linaniuma na maziwa yanamwagika kama ambapo mtu ananinyonyesha. Sasa nilikuwa bado akili yangu ile ya kitoto, nikatoka nje kwa kuna dada tu mkubwa. Nikamwambia dada, mimi maziwa yananimwagika. Akaniambiaje? Hiyo ni hali halisi ya mwanamke inayotokeaga. Sasa mimi kila muda unavyozidi kwenda uchungu unaniuma. Inabidi pale nimwambie mume wangu mimi nenda nyumbani, nikaja hapa nyumbani. Fika hapa nyumbani nikamkuta ifi yangu. Baada ya kukuta ifi yangu, dadangu alienda kujishughulisha. Akanichukua huu mpaka Lugalo. Fika pale Lugalo, madaktari kule wakachukua vipimo vyangu, wakaniambia mimba hatuioni. Lakini kadi yako inasema mimba miezi 9. Mimba imeenda wapi? Nikaambia mimba hii hapa ninayo.
Na wao wakiangalia kabisa wanaona kabisa tumbo.
Tumbo hawalioni. Lakini kadi yangu inasema mimba miezi 9. Yaani miezi 9 yani nishakaribia kusema nilale leo kesho ndo namtoka kwenda kujifungua. Basi daktari yule akanichukua kwenye vipimo mara kwa mara. Akaniambia kweli mimi shift yangu ishaisha. Lakini hapa nitabaki kwa niaba ya kwako wewe, nijue yatima yako wewe. Umekuja nani? Nikamwambia nimekuja na ifi yangu. Baada ya kuita ifi yangu ndani, ifi yangu akaeleza. Basi ifi yangu anakuja pale ananiambia ifi yangu inabidi upewe kitanda. Nikamwambia kitanda na nini? Akaniambia unajisikiaje? Nikamwambia mimi najisikia vizuri tu, tumbo linaniuma. Akaniambia mimi basi upewe kitanda kwa sababu ya tumbo lako. Inabidi urudishe tena wapi? Kwenye ultrasound. Kwenye ultrasound anasema tumbo wanaona giza tu. Inabidi urudishe, daktari tena inabidi anipime tena damu. Damu inapanda na kushuka. Damu inapanda na kushuka. Akasema mimi shift yangu imeisha. Lakini itabaki hapa kwa niaba yako wewe dada. Wewe ndo unanilaza hapa. Unaona? Kwa kweli daktari kweli akaondoka. Nilikuwa naye sambamba na mimi. Namshukuru kwa hilo, kwa wema wake. Basi baada ya kulala pale usiku madaktari wananitembelea. Nilikuwa sijili na hili. Nikakaa ndani ya wiki nzima. Napewa Flagyl na Panado, Flagyl na Panado. Unaona, baada ya kupewa taarifa mume wangu kule kwamba ule mtu inabidi tufanye hivi na hivi na hivi. Mume wangu kuja pale kutoa hela kidogo. Mimi nikapewa, nikasafishiwa na abortion ile mimba, inabidi nitolewe pale hospitali. Wakaja kufanya mambo yote. Baada ya kukaa hapo mimi tangia siku hiyo ubovu na mimi mpaka leo sina ninachojiweza. Unaona, nikifanya biashara leo na kesho nipo kitandani. Mtoto wangu huyo hapo, mume wangu tumeachana. Karudi kwao hivyo na mwanangu wa kiume. Kamchukua mwanangu miaka 7. Kaondoka naye alivyotumia mabavu yake mwenyewe. Kwa sababu mtoto alikuwa anaumwa tuliachana, sina mia yake ninaipata.
Na pengine ni sababu zipi ambazo ziwapelekea nyinyi wawili kugombana, kuachana?
Yaani sielewi nilikutwa na nini mimi mwenyewe, siwezi kuongea uongo. Unaona? Tulikuwa tunakaa tu vizuri, ila kilichonikuta mimi mwenyewe sielewi, niliona tu koo hii inawaka moto, ule mwanaume sitaki kumuona, ghafla tu. Unaona? Nikikutana naye kama mtu ambaye mjamzito namchukia kweli kweli, yani nalia, nadai talaka yangu kunalia. Umeona? Sasa yule mwanaume aliona mauzi sana na ugomvi hapa na hapa, mimi sielewi. Unaona, akashinda kuvumilia. Inabidi aende kwa mshenga wangu. Mshenga wangu akaniambia usimwache, wewe kuna kitu labda kimemuingia, wewe mwenyewe unashinda kujitatua, hangaika naye. Unaona, yeye maneno akamwambia, akaniambia mwenyewe baada ya kuniacha. Unaona, nikamwambia sasa mimi mwenyewe silikuwa sijielewi kweli, mimi kwa yangu ilikuwa inaungua kama mtu kaniwekea moto ninapomuona yeye. Unaona, ikiwa kwa sababu mama mkwe yule na mimi alikuwa anipendi. Kwa nini mwanae atoke kule aje awe huku? Na wanawake wa huku tunatabalika, tunajulikana Hatuna adabu, sijui mimi sielewi. Kwa sababu yule mama mkwe tulikopo hatuelewani, vikwazo vingi.
Na kwa kipindi hicho uko huko kijijini, pengine ni maisha gani ambayo ulikuwa unapitia ukiwa na mamako mkwe?
Baba yangu mkwe alikuwa ananipenda. Alikuwa akileta mboga pale ambayo nilikula mimi. Mama mkwe zile mboga alikuwa kama ana chuki fulani, yani mimi zile mboga nisizitumie. Unaona? Kwa sababu kulikuwa kuna marafiki zake pale, wakija marafiki zake ndo anambembeleza yule mama. Wewe huyu ni mkwe, alafu ukiangalia bado ana akili za kitoto, bado ni mtoto mdogo, usimfanyie makelo. Akasema mimi sijamtaka huyu mwanamke. Yaani jinsi ninavyowasikia wenyewe jikoni kule. Unaona? Kwa nini mwanangu mimi awe Dar es Salaam na wakati mimi mwenyewe huku penyewe wanawake pia wapo, mimi wanawake Dar es Salaam siwataki. Sasa nilivyoona zile chuki chuki zake tu, mimi nikajua mimi kwa mimi mama tu mimi mwenyewe picha haziendi. Wale mama akapanga safari akaja huku, muda anaotaka mwenyewe. Nilikuwa namfanyia tu mambo mazuri, akitaka maji ya kuoga nampelekea, akitaka chochote mimi namfanyia vizuri tu. Lakini najua mama ndo moyoni mwake mimi simo. Kwa sababu mama alikuwa anaongea mimi sio mko wangu, wako zangu wako huko Lindi nimwacha. Unaona, wewe utakuwa mko wangu. Lakini mazingira.